Tutaomba kwanza. Baba yetu Mwenyezi Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, wewe uliye mwenye mamlaka yote na utukufu na heshima, Bwana, tunahimidi jina lako. Asante Bwana, ni wewe unatuongoza katika hii safari, unazidi kutupatia ufunuo ili tukuabudu kwa njia ambayo ni mwafaka zaidi. Pokea sifa na shukurani Bwana, ninaomba utusaidie. Na ninaomba Bwana kila mmoja wetu uweze kumrekebisha kwa kila njia, hivi kwamba nia ya Kristo itaingia kikamilifu ndani ya kila mmoja wetu na kumuongoza. Tusiongozwe na mawazo ya mwanadamu, lakini tuongozwe na nia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaomba Bwana utakase mioyo yetu na mawazo, utusamehe dhambi zetu, maana ukihesabu dhambi hakuna mtu anaweza kusimama, maana wewe ni mwenye haki. Basi na ikupendeze Bwana kutakasa kila mmoja kwa njia kamilifu. Ninaomba utusaidie Bwana kufahamu neno lako kwa njia ya kiroho, ili Bwana tusiwe na imani ya kiakili, lakini tuwe na imani ya kiroho, tukiwa tumejengwa kwenye mwamba, mahali ambapo malango ya shetani hayawezi kushinda kanisa. Na kualika kwenye ibada siku ya leo Bwana, ukaweza kuwa pamoja nasi na ukahusika na maisha ya kila mmoja wetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Pokea sifa na shukurani, tuomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ningetaka tufungue Biblia katika Ufunuo mlango wa kwanza, tusome mistari miwili. Ufunuo mlango wa kwanza tusome mistari miwili, mstari wa 10 na mstari wa 11. Nasema hivi: mstari wa 10 na mstari wa 11. Tuanze mstari wa 9 tufike mstari wa 11. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu kisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Bwana aongeze baraka. Tunaweza kuketi. Baada ya kusoma maandiko hayo, ningetaka kuongea juu ya kutengenezwa kwa bi harusi. Kutengenezwa kwa bi harusi. Baada ya kusoma maandiko hayo, na kama vile ambavyo tumesema mara kwa mara, na hata majuzi nakumbuka tulisoma katika ujumbe katika nyakati saba za kanisa, bi harusi ni wazo la Mungu, na hili wazo alikuwa nalo milele daima. Ujumbe katika ule ujumbe ambao unaitwa Makao ya Baadaye, Juma unatuambia kwamba wewe hukuanza siku yoyote, ulikuwa niani mwake Mungu milele daima. Na bi harusi tunajua kwamba ni dhihirisho la Bwana wetu Yesu Kristo kwa njia ya mwanamke, kwa sababu kanisa ni mwanamke. Na bi harusi tunajua alitolewa ndani ya Kristo, kama vile ambavyo Hawa alitolewa ndani ya Adam. Wakati Hawa anatolewa ndani ya Adam, ni kielelezo tu ya kwamba bi harusi wa Kristo alitoka ndani ya Yesu Kristo. Na kwa sababu alikuwa katika nia ya Mungu kabla ya misingi ya ulimwengu, kama vile ambavyo nimesema mara nyingi ya kwamba ulikuja katika maisha haya ili uweze kuthibitisha nafasi yako, hatimaye upate nafasi yako na uweze kuingia pale na uweze kudumu pale, ukomae ukiwa pale na uhudumie Mungu ukiwa katika nafasi yako. Ulikuja katika haya maisha uweze kuthibitisha nafasi yako. Wakati nabii alikuja hapa duniani, nabii wa Malaki 4 na Ufunuo 10, alikuja aweze kuthibitisha nafasi yake.
Aweze kuthibitisha kwamba yeye ni Malaki 4:5, ni Eliya nabii. Aweze kuthibitisha kwamba yeye ni nyota ya saba mkononi mwa Yesu aliye na ujumbe wa kufunga dahari. Wakati aliingia katika huduma yake, alisema leo maandiko haya yametimia, kwa sababu amepata nafasi yake katika uchumi wa Mungu na anadumu mahali pale. Na kuna jambo moja nabii anasema kwa sababu ni Mungu alikuleta katika haya maisha, ni sharti umuulize mapenzi yake ni yapi katika maisha yako. Hata katika maisha yako kama mtu binafsi, huwezi kuendesha maisha yako kiholela, kwa sababu unaelewa kwanza wewe una mwenyewe, wewe si mali yako mwenyewe. Hatuwezi kuongea kama walimwengu ambao wanasema mimi ndiye kapteni wa nafsi yangu. Hatuwezi kuongea kama walimwengu. Tunajua ya kwamba sisi tuna mwenyewe, na mwenyewe ni Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alitununua kwa damu yake. Na kuna vile angetaka na maisha yako na maisha yangu. Hata katika kazi ya kawaida, usiseme nitaenda nifanye tu ile kazi kwa sababu nilipata habari ya kwamba ukifanya ile kazi utapata pesa kwa wingi. Unaweza kuhoji hivyo. Je, na mapenzi ya Mungu? Katika hilo swala lote ambalo unahoji namna hiyo, mapenzi ya Mungu yako wapi? Ama ni maslahi yako tu, ama ni maslahi yangu tu ninaangalia? Na je, mapenzi ya Mungu katika hali hiyo? Kwa sababu mapenzi ya Mungu ndilo jambo la kwanza. Ndio sababu nabii anasema ya kwamba ni lazima umuulize Bwana mapenzi yake kwa ajili ya maisha yako ni yapi. Muulize Bwana mapenzi yake kwa ajili ya maisha yako ni yapi. Kwa hivyo wakati bi harusi alikuja katika haya maisha, alikuja katika haya maisha ili aweze kuthibitisha nafasi yake, uchukue mahali pako katika mwili wa Yesu Kristo. Tumesoma Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 10 na mstari wa 11, Yohana akiandikia yale makanisa saba. Kwa hivyo kuna waraka wa kila kanisa, na huo waraka wa kanisa ndio unaitwa ujumbe wa kizazi hicho. The letter to every church ni kusema ni ujumbe wa kizazi hicho cha kanisa. Bi harusi wa Yesu Kristo tunajua ya kwamba alianza kuonekana baada ya Calvary, na ameenda akionekana sehemu kwa sehemu kupitia nyakati saba za kanisa. Mungu analeta sehemu ya bi harusi katika kizazi fulani, analeta sehemu nyingine katika kizazi kingine. Na kwa sababu Mungu ni Mungu wa mapambo tofauti, God of variety, yeye ni Mungu wa mapambo tofauti tofauti, bi harusi ametengenezwa kwa njia tofauti tofauti. Kuna upako wa kizazi, kuna wale wenye uhai wanne, Roho Mtakatifu anakuja kwa nyuso tofauti tofauti kupitia nyakati saba za kanisa. Na nabii anasema huwezi kufanya kingine isipokuwa kulingana na upako ulioachiliwa katika kizazi hicho. Kwa mfano tunajua mitume na Irenaeus na St. Martin na watu wao walikuwa chini ya upako wa Roho Mtakatifu akiwa kama uso wa simba. Kolumba wakati wa Thiatira alikuwa ni yule ng'ombe kwa sababu ya sadaka na mateso. Watengenezaji ambao walifuata Kolumba, Luther na Wesley na Wapentekoste ni uso wa mwanadamu. Nabii na bi harusi ni uso wa tai. Na huyo hawa wote ambao tunataja kuanzia zamani za mitume ni bi harusi wa Yesu Kristo. Sehemu inatokea katika kila kizazi. Hawatokei wote wakati mmoja, sehemu inatokea katika kila kizazi. Na wakati wanatokea, wanakuja wanachukua nafasi yao katika mwili. Ndio maana unaona pale kuna pyramid ambao nabii alichora, kasema vile Mungu anakutengeneza kama mtu binafsi, anatengeneza hivyo nyakati saba za kanisa. Na nyakati saba za kanisa ni waaminio, wanabatizwa kwa Roho mmoja, wanaingia katika hii pyramid. Kuna sehemu ya chini wakati wa mitume, unaendelea hivyo, na sasa tuko sehemu ya juu siku ya leo, sehemu ya kichwa. Na huwezi kuingia katika ule mwili ukipitia kizazi kingine ambacho si kizazi chako. Huwezi kuingia katika ule mwili ukipitia mahali pengine. Unaweza tu kuingia katika mwili ukipitia mlango ambao Mungu amefungua siku yako. Kwa sababu wakati Mungu analeta neno katika siku unayoishi, inamaanisha ni mlango amefungua ili uweze kuingia katika mwili wa siri, mahali ambapo tunabatizwa kwa Roho mmoja na tunaingia ndani ya mwili mmoja. Na kwa hivyo tunaweza kuona ya kwamba kuna upako wa kila kizazi.
Na kuna sehemu ya hawa waaminio ya kuingia katika mwili. Hatuwezi kuingia mahali mitume waliingilia, hatuwezi kuingilia mahali Luther aliingilia. Tunaweza kuingia tu mahali ambapo Mungu amefungua siku ya leo tuweze kuingia mahali pale. Na kisha kuna watu binafsi ambao wanatengeneza hiyo sehemu ya biharusi ya hicho kizazi. Mtu binafsi naye ana sehemu yake, ana wito wake, ana nafasi yake katika kazi ya Bwana, na hakuna mtu anaweza kuchukua nafasi ya mwingine. Kila mtu ana mahali pake katika hicho kizazi. Naona? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa mapambo tofauti tofauti, God of variety. Na bi harusi wa Yesu Kristo hajawahi kuwa duniani wakati wowote, hajawahi kuwa duniani wote wakiwa pamoja. Ni ajabu sana vile ambavyo Mungu anadhihirisha watu hapa duniani, kwa sababu wakati wowote kupitia nyakati saba za kanisa tuna watu ambao wako hapa duniani. Tuna watu ambao wako hapa duniani, na hiyo ni kusema ya kwamba wako hapa duniani katika haya maeneo matatu, dimension ni tatu hapa. Wako hapa kwa sababu ni waaminio walio duniani saa hiyo. Na tunajua, tumefundishwa na Biblia ya kwamba, na tunajua ujumbe wa siku ya leo ndio tafsiri halisi ya Biblia hii. So ukichukua ujumbe na uende kwa Biblia, una ile tafsiri halisi ya Biblia. Una mwangaza wa kuangaza hii Biblia uweze kuona mpango wa ukombozi, uweze kujiona katika maandiko, uweze kumuona Kristo, uweze kupata ufunuo wa Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba kumjua ni uzima wa milele. Sasa sikia hapa, ni ajabu sana vile Mungu anadhihirisha watu hapa duniani, kwa sababu saa kama hii sisi tuko hapa duniani. Saa hii Mtume Paulo hayuko hapa duniani, lakini aliacha mwili, lakini mwenyewe, kwa sababu wewe si mwili, wewe ni nafsi. Mwili ni mavazi tu, wewe ni nafsi. Paulo yuko ng'ambo ile nyingine ya pazia, sehemu ya sita, kiwango cha sita. William Branham yuko hapo na watu wake, na wale wengine wote wajumbe wako huko na watu wao. Nasi tuko hapa. Na mtoto ambaye hajazaliwa na mteule naye yuko eneo la saba, kwa sababu tulitoka ndani ya mawazo ya Mungu. Ndio sababu nasikia nabii anasema hivi juu ya Adam, na haongei juu ya Adam mwili, anaongea juu ya nafsi. Anasema kabla ya kudhihirishwa hapa duniani, Adam alikuwa ndani ya Logos, na tunajua Logos ni Mungu na anaishi eneo la saba, seventh dimension. Na kisha akadhihirishwa hapa duniani. Kwanza alikuwa ni roho ambayo ilikuwa inaongoza wanyama pasina mwili, lakini baadaye akapatiwa mwili aweze kuwa na uniform ya hapa duniani, kwa sababu dunia ni mavumbi, akapatiwa uniform ya mavumbi ili aweze kuhusiana na hii dunia. Kwa hivyo unaweza kuona wakati wowote wanadamu wanakuwa katika maeneo matatu. Kuna wale wako hapa duniani katika mwili, wako katika haya maeneo. Kuna wale wameshaondoka katika haya maisha wa Kristo. Siongei juu ya uzao wa nyoka, naongea juu ya Wakristo. Wakiondoka hapa wanaenda dimension ya sita, wanaingia katika mwili wa neno kama walikuwa wamezaliwa mara ya pili. Kwa sababu pia katika dimension ya sita kuna watu ambao wako pale na hawajazaliwa mara ya pili. Watu wazuri, Wayahudi ambao waliuawa na madikteta wako pale. Mwanamwali mpumbavu akifa anaenda pale, lakini hana mwili wa theophany, ni nafsi tupu chini ya madhabahu. Lakini yule ambaye amezaliwa mara ya pili akiondoka hapa katika haya maisha anaingia katika mwili wa neno. Na yule ambaye hajazaliwa hapa duniani na ni sehemu ya biharusi, nafsi yake iko katika eneo la saba kwa sababu iko ndani ya Logos. Nafikiri tunaona jambo hilo. Hivyo ndivyo Mungu amepanga mambo yake. Biharusi hajawahi kuwa pamoja wote hapa duniani. Biharusi wa nyakati zote hajawahi kuwa pamoja wakati wowote, kwa sababu kila kizazi, sehemu ya biharusi ya hicho kizazi wanatokea duniani, wanaamini neno la mjumbe wao ambalo wametumwa nalo ametumwa na neno hilo na Mungu, na wanazaliwa mara ya pili, wanalala wakiwa ndani ya Kristo. Hicho kizazi kinaenda, wanainuka wengine, nao hivyo hivyo, baada ya kuondoka wengine wanainuka, na tumeenda hivyo mpaka sasa wakati wa mwisho. Lakini biharusi hajawahi kuletwa pamoja. Biharusi wote kutoka kizazi cha mwanzo mpaka cha mwisho hajawahi kuletwa pamoja hapa duniani. Ila tunajua sisi zote Tulikuwa ndani ya Kristo kabla ya misingi ya ulimwengu. Na hata katika Kristo kabla ya misingi ya ulimwengu bado tulikuwa katika nyakati zetu. Hatukuwa kijumla tu hivyo bila mpango. Mungu hayuko hivyo. Biharusi katika nia ya Mungu alikuwa na divisions, yani amegawanywa. Hawa ni wa hapa, hawa ni wa hapa, hawa ni wa hapa. Na ndio sababu wakati Yakobo na Yohana wanamwendea Bwana Yesu Kristo, wanamwambia tunataka hivi, utakapokuja katika ufalme wako, basi mimi nitaketi kushoto na mimi nitaketi kulia, kujitakia makuu. Kwa sababu wakati huo hawajazaliwa mara ya pili, wanaongozwa na mwili. Na Yesu akasema, nani amewaambia hivyo? Nafasi hizi si kazi yangu kupeana, lakini ni kwa wale ambao waliteuliwa na Baba kabla ya misingi ya ulimwengu. Hicho ambacho walikuwa wanaomba ni kitu ambacho Mungu alifanya kabla ya misingi ya ulimwengu. Na huwezi kuja hapa kubuni kitu. You cannot reinvent the wheel. Huwezi kuja hapa ubuni chochote, unakuja hapa udhibitishe Mungu alifanya nini. Alifanya nini kabla ya misingi ya ulimwengu? Aliniweka wapi kabla ya misingi ya ulimwengu? Nataka nidhibitishe jambo hilo, nataka nitambue mahali hapo ili niingie katika hiyo nafasi. Hakuna kitu unaweza kubuni na hakuna kitu kipya unaweza kuanza. Mungu alimaliza, kazi yako ni utambue. Ukitambua, uketi kwenye kiti chako na uwe mwaminifu katika nafasi yako, na uweze kuchukua mahali pa mwingine, na hakuna mtu anaweza kuchukua nafasi yako. Siwezi kuchukua nafasi yako katika mwili. Hakuna mtu anaweza kuchukua nafasi yako. Mungu alikutengea hapo kabla ya misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo bi harusi hajawahi kuonekana pamoja hapa duniani wakati wowote, lakini huo wakati unakaribia. Huo wakati unakaribia hivi karibuni, kwa sababu wale wote wamelala ndani ya Kristo kuanzia zamani za mitume na nyakati zote, tunajua hivi karibuni watarejea, watafufuka na miili iliyotukuzwa, nasi miili yetu itageuzwa ili pamoja tuweze kunyakuliwa pamoja na mawingu, na sio mawingu ya mvua. Sio mawingu ya mvua. Mawingu ya mvua hawezi kutunyakua. Kama yanaweza, tungekuwa tunanyakuliwa kila siku, kwa sababu huwa yanatokea kila siku. Tukiongea juu ya mawingu, tunaongea juu ya utukufu wa Shekina, ule ambao ulimuondoa Eliya kutoka duniani na kumpeleka ng'ambo ile nyingine. Tuelewe lugha ya maandiko. Naona jambo hilo. Kwa hivyo bi harusi anakaribia kuletwa pamoja, kwa sababu Biblia inasema katika Efeso mlango wa 3, familia iliyo hapa duniani na familia iliyo mbinguni wote wanatambulishwa kwa jina la Yesu Kristo. Familia iliyo mbinguni ni waaminiwa ambao wameshatoka hapa, wameingia katika miili ya neno. Familia hiyo ni familia iliyo mbinguni. Iliyo duniani ni sisi hapa tulio na miili ya kawaida, lakini tunapokea neno la Mungu la majira haya. Sasa wakati unakaribia, kulingana na Waefeso mlango wa 1 mstari wa 10, aweze kujumulisha mambo yote, aweze kuleta vitu vyote pamoja. Na hata bi harusi wa kizazi hiki hajawahi kuletwa pamoja kijiografia. Isemekana bi harusi wa dunia yote sasa amewekwa mahali pamoja, haijawahi kufanyika hata ndani ya kizazi hiki. Wengine wako katika bara hili, wengine wako katika kisiwa kile pale, wengine mahali pengine, hivyo katika ulimwengu. Na nabii akaulizwa, kuna siku itafika bi harusi aweze kuwa pamoja vile ambavyo ilikuwa siku ya Pentecost, mahali ambapo maandiko yanaonyesha walijazwa kwa Roho Mtakatifu na walikuwa na mambo yote shirika. Itafika wakati kama huo. Akasema hakuna jambo kama hilo litafanyika. Itasalia vikundi vidogo vidogo katika uso wa dunia, kama hapa, mahali pengine, mahali pengine, na itakuwa hivyo mpaka mwisho wa dahari. Tutakuja kuletwa pamoja tu wakati ambapo ufufuo wa wale wengine umefanyika, nasi tunageuzwa mwili. Hapo ndipo tutaletwa pamoja ili tuweze kunyakuliwa. Lakini kabla ya wakati huo, biharusi wa dunia yote hawezi kuletwa mahali pamoja. Itakuwa ni vikundi vidogo vidogo ambavyo Mungu ameweka kila mahali katika uso wa dunia. Na hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Lakini mwishowe tunajua tutaletwa pamoja. Lakini hata ng'ambo ile nyingine, kila mmoja ana nafasi yake katika uchumi wa Mungu. Na hiyo nafasi iliandaliwa kabla ya misingi ya ulimwengu. Na ukija hapa katika haya maisha udhibitishe nafasi yako, ni kumaanisha ukivuka na kwenda ng'ambo ile, utavuka ukiwa katika nafasi yako, na ng'ambo ile utaishi katika hiyo nafasi yako milele daima. Ni vizuri kuelewa mambo hayo. Kama si ujumbe tusingeelewa hayo, lakini kwa sababu ya ujumbe tunaweza kuyaelewa. Na wakati umesoma pale kitabu cha Ufunuo Mlango wa kwanza na mstari wa 10 mpaka 11, tumeona ya kwamba kuna waraka, aleta. Kuna waraka kwa ajili ya kila kizazi, na huo waraka wa kizazi hicho ndio unaitwa ujumbe wa kila kizazi, the message of every age. Lakini katika kitabu cha Ufunuo, waraka hapo unaandikwa mistari michache sana. Unaandikwa pale mistari michache sana, hauletwi wote, kwa sababu desturi ya Mungu wakati analeta unabii ni kufinya ule unabii, kucondense. Anasema maneno machache sana, lakini majira yakifika ya jambo hilo, jambo hilo linakuja kupanuliwa. Angalia Malaki 4. Malaki 4 inasema aje? Nitamtuma Eliya nabii arejeshe mioyo ya watoto kwa mioyo ya baba zao. Naona sentence moja hapo, lakini angalia ujumbe. Ujumbe huu ni kanda ya 1200 kutoka kwa laini ngapi? 2 katika Biblia. Hiyo ni desturi ya Mungu. Hiyo ndiyo desturi ya Mungu. Wakati analeta unabii unafinywa pale wakati unaletwa, lakini sasa wakati anakuja kutimiza anapanua jambo hilo. Wakati tumesoma juu ya hizi nyaraka ambazo tunaona Yohana anaambiwa aandikie makanisa, nyaraka hizo inamaanisha kwamba kila waraka ni ujumbe kwa kizazi hicho cha kanisa. Na Mungu wakati analeta waraka wake hawezi kuaibika ya kwamba alileta ujumbe na watu walikataa. Wale watu wengi huwa wanakataa ujumbe, ni kweli katika kila kizazi, lakini Mungu haaibiki kwa sababu hata wakati alikuwa analeta alijua hawataamini. Ndio sababu nabii anasema katika ujumbe, wakati tunahubiri wokovu, tunahubiri wokovu kana kwamba ni kila mtu anaweza kuokolewa, hadi tunajua ya kwamba sio kila mtu anaweza kuokolewa. Tunajua hivyo. Lakini unajua wenye haki ama watoto wa Mungu hawa ambao hawajaokolewa bado wamechanganyikana na walimwengu. Kwa hiyo Mungu anafanya nini? Anaachilia ujumbe uje kwa wote. Anaachilia ujumbe uje kwa wote, wenye wale wasio wake na walio wake, ili walio wake kwa sababu wako na kifaa cha kunasa waweze kusikia wakiwa miongoni mwa wale wengine. Na ndio sababu Waefeso 5 mstari wa 14 inasema, tokeni miongoni mwa wafu. Toka miongoni mwa wafu na Kristo atakuangazia. Na unajua wafu si wale wako mochari hapo, ni watu walio hai na wanatembea, wako hapa duniani lakini wamekufa kiroho na hawawezi kuamka kwa sababu si uzao wa Mungu. Unaambiwa toka miongoni mwa wafu, wewe unayesinzia. Unaona, labda wakati mmoja ningetaka nieleze jambo hilo kwa mapana zaidi, lakini kwa sasa sitaweza. Lakini tunaambiwa toka miongoni mwa wafu, wewe unayesinzia. Nabii anasema katika kila kizazi, wakati Roho Mtakatifu ananena katika kitabu cha Ufunuo, unasikia akisema, aliye na sikio na asikie vile Roho ayambia makanisa. Makanisa hapo ina maana hii, si kusema makusanyiko yaliyo katika kizazi fulani. Makanisa ni mawili. Makanisa kutoka wakati wa mitume mpaka sasa, makanisa ni mawili. Nabii anasema mzabibu wa kweli na mzabibu wa uongo. Makanisa hayo yote mawili, kanisa la kweli na kanisa la uongo, mjumbe wake ni moja kila wakati. Mjumbe ambaye anatumwa na Mungu, anatumwa na Mungu kwa ajili ya kila mtu, lakini wasio wake wanakataa mjumbe. Ni kama vile Yesu alikuja kwa walio wake na akakataliwa. Nabii anasema wakati Eliya alitumwa na Mungu, japo alipata watu 7,000, lakini alikuwa ametumwa kwa kila mtu akiwemo Ahab na Yezebeli. Ni vile Ahab na Yezebeli walikataa mchungaji, lakini wakati Mungu anatuma mtu, yeye ndiye mchungaji katika hiyo jamii, katika hiyo community. Watu waamini hivyo wasiamini, yeye ndiye mchungaji katika hiyo jamii. Na wakati ambapo tunasikia Roho Mtakatifu akisema aliye na sikio na asikie vile Roho ayaambia makanisa, ni kwa sababu makanisa ni mawili, mnenaji wa Mungu ni moja. Kanisa la kweli ni mzabibu wa kweli, kanisa la uongo ni mzabibu wa uongo, lakini mnenaji wa Mungu kwa hayo makundi mawili ni mmoja kila wakati. Lakini kundi moja tunajua lazima wakatae, lakini kuna wale lazima waamini kwa sababu waliteuliwa. Na wakati Mungu analeta ujumbe katika kile kizazi, kuna nafsi ambazo zimeandaliwa kupokea ule ujumbe. Na hizo nafsi ningetaka kusema zinafanana na ujumbe wa siku hiyo. Hata wakati hawajajua, wanafanana, nafsi yao inafanana na ujumbe wa siku hiyo. Kwa hivyo ni neno likiamsha neno. Ndio sababu nabii anasema neno la Mungu ni kioo.
Najua ukienda kwa kioo hutaona sura ya mtu mwingine. Huwezi kwenda pale kwa kioo na uone sura ya mtu akiwa Netherlands. Ukienda pale utaona sura yako. Na nabii Biblia inasema neno la Mungu ni kioo. Kwa hivyo ukienda kwa njia ya kiroho mbele ya neno la Mungu, ni wewe utajiona pale. Kwa sababu nimesema wakati uliopita, nafsi yako ni neno la Mungu la majira likiwa limelala. Sasa neno alilokuja nalo nabii wakati linanenwa ni neno likiamsha neno. Ni neno likiamsha neno. Hii ni sumaku na ile ni sumaku. Ni kitu cha aina moja. Na ndio sababu unaweza kusema amina kwa hilo neno. Sio amina ya mdomo, lakini kuamini kwa kweli kutoka kwa moyo ya kwamba huo ni ukweli. Unaona? Mungu ameleta bi harusi kupitia nyakati saba za kanisa. Na alikuja akatuonesha ya kwamba mmea wa ngano, the wheat plant, mmea wa ngano ni siri ya nyakati saba za kanisa. Akatuonesha ilianza ikiwa ni ngano. Ngano inamaanisha uhai wote umekusanywa hapo, kanisa la kimitume. Ikaanguka chini ikafunikwa na mchanga, akatuambia mchanga ni Ukatoliki, na mbegu iliyofunikwa ni Thiatira. Wakati ilianza kuchomoka upande ule mwingine wa matengenezo, kaanza kutoa majani na ule ubua, katuambia ni Luther. Kaenda zaidi katoa kishada na ungaunga, katuambia ni John Wesley na watu wa Methodist, na yale makanisa yalikuwa kizazi hicho. Kaenda zaidi katoa kapi ambalo lina sura ama umbo kama la mbegu, lakini sio mbegu. Anasema ni Wapentekoste, wanafanana na ngano lakini sio ngano. Na kutoka hapo mbegu inatengenezwa ikiwa ndani ya makapi. Hiyo ndiyo sababu bi harusi alianza kuundwa ndani ya nabii akiwa ndani wa Pentekoste. Lakini kwa sababu unajua nabii anasema nature, maumbile ni Biblia nyingine. Nature is a Bible. Kwa sababu lazima maumbile yaende kulingana na sheria ya Mungu, inafika mahali ambapo ngano ikiwa ndani ya makapi, hata kwenye shamba, inafika mahali lazima kapi lifunguke ili ngano iweze kuangaziwa na jua. Anasema hivyo. Na nabii anasema si ngano inafukuza kapi, ni kapi linafukuza ngano. Sasa inafika mahali analeta neno, na kwa sababu tumekuja kizazi cha ngano tena wakati huu, ndio sababu nasikia akisema tokeni miongoni mwao. Miongoni mwa kina nani? Makapi. Tokeni miongoni mwao ili tuweze kuangaziwa na Kristo ni jua. Vile Waefeso 5 hapo awali nimesema, inasema ya kwamba tokeni miongoni mwa wafu. Je, Wapentekoste wamekufa? Ndio wamekufa. Nabii alisema pigo la mwisho kupiga kanisa la Kipentekoste lilikuwa ni mauti. Na sasa unaambiwa tokeni miongoni mwa wafu na Kristo atakuangazia. Kwa sababu kuna kuchomoza kwa jua. Huwezi kuangaziwa na Kristo asiyepo, ni kwa sababu yupo, jua limechomoza. Sasa unatoka miongoni mwa wafu kiroho ili Kristo, jua ambalo limechomoza, the risen sun, aweze kukuangazia. Na hiyo ni kwa minajili ya kuleta ukomavu. Maji yote yaondolewe kwenye punje iweze kukomaa, na kukomaa ni kuonesha sura ya Yesu Kristo na kufanya kazi zake kabla ya kupelekwa kwenye ghala, na ghala ni kunyakuliwa. Tunajua jambo hilo. Na ujumbe wa kizazi kimoja hauwezi kukujenga, kwa sababu kile tunasema hapa ni kutengenezwa kwa biharusi, huwezi kutengenezwa na ujumbe wa kizazi kilichopita. Kuna vitabu vimejaa hapa duniani vya ajabu sana. Unaona vitabu vya Spurgeon, vitabu vya Luther, vitabu vya John Wesley na wale wengine. Na tukisoma vitabu hivyo tunafurahia kwa sababu tunaona walikuwa ni watu halisi wa Mungu na kuna vile Mungu aliwatumia, lakini vitabu vyao siku ya leo sio chakula na haviwezi kukutengeneza uweze kuwa sehemu ya biharusi siku ya leo, kwa sababu siku ya leo kuna waraka wa siku ya leo, kuna waraka wa hiki kizazi. Na hao ambao walikuwa zamani hizo, wakati wakiwa duniani, jumbe hizo zilikuwa hai na zilikuwa zinapakwa na Roho Mtakatifu na zikasaidia waamini wa vizazi hivyo kuingia katika mwili wa Yesu Kristo. Na walipolala, walilala wakiwa ndani ya Kristo, wamezaliwa mara ya pili, na ni kusema watakuwa katika unyakuo. Ni kusema hivi karibuni watarejea, na wakirejea watarejea na mwili ya utukufu ili tuweze kunyakuliwa pamoja.
Lakini siku ya leo huwezi kuchukua jumbe zao zikujenge, haziwezi kukujenga. Na nabii anasema wizi mkubwa sana ambao uliwahi kufanyika England ulifanyika kwa sababu ya mwanga wa uongo, a false light somewhere. Na siku ya leo wakati unaanza kuangalia mianga iliyopita, ni shetani anaonesha watu waangalie kule nyuma katika mianga iliyopita ili wakose kuona kile Mungu anafanya saa hii. Ni wizi unaendelea. Hatuwezi kuishi kwa historia. Luther alikuwa ni mtu wa ajabu, ujumbe wake hauwezi kutusaidia. Ujumbe wa Bosworth hauwezi kutusaidia siku ya leo. Na alikufa karne iliyopita na alikuwa ni Mpentekoste halisi, lakini ujumbe wake hautatusaidia siku ya leo, kwa sababu kila kizazi kina ujumbe wake. Hebu tusome ujumbe hapa kwa haraka kidogo. Nafikiri unaitwa Matukio ya Sasa Yakidhihirishwa na Unabii, kama sijakosea, ama acha nione kama ni huo. Sidhani ni huo, lakini nitakwambia hivi punde vile unaitwa. Ujumbe huu unaitwa ndio Matukio ya Sasa Yakidhihirishwa na Unabii. Disemba mwaka 65, nabii anasema hivi, aya 24, now we want to be posted to know what is to take place for this age that we live in. Tungetaka kufahamishwa, posted ni kufahamishwa, tungetaka kufahamishwa tujue kile kitafanyika katika kizazi hiki. God has allotted his word to each age, so much to each age. Mungu amegawa neno lake na kupatia kila kizazi kiasi fulani cha neno. And we must notice that one age cannot carry over into another age. Na kizazi kimoja hakiwezi kwenda na kuingia kwa kizazi kingine. It just won't work. Haitafanya kazi. For instance, as I have said, I believe last night, or I'm constantly speaking night after night, places, and sometimes I make the remark the second time. Na kama vile nabii alikuwa anasema mara nyingi, anasema I don't mean to repeat myself, si kujirudia mwenyewe, lakini ningetaka kusema hivi, what good would it have done Moses to try to preach Noah's message? Ingefaidi nini kama Musa angejaribu kuhubiri ujumbe wa Nuhu? Or what would have been done Jesus to try to preach Moses' message? Ama ingefaidi nini kama Yesu angejaribu kuleta ujumbe wa Musa wa kuwatoa Misri na Torati na kuchinja mwanakondoo? Haingefaidi. Or what good would it done Martin Luther to continue on with the Catholic message? Na Luther angesaidika namna gani kama angeendelea na ujumbe wa Katoliki mahali ambapo Mungu anamwambia atoke? What good would it done Wesley to continue with the Lutheran message? Na unajua Luther na Wesley walikuwa wote na upako wa mwanadamu. Ajabu ni hiyo, wote walikuwa na uso wa mwanadamu, lakini anasema ujumbe wa Luther haungesaidia watu wa Wesley kwa sababu Mungu amesonga hatua zaidi. What good would it have done Pentecostals to continue with the Methodist message? Methodist ni John Wesley. Anasema Wapentekoste wangefaidi nini kama wangeendelea na ujumbe wa Methodist wa John Wesley? Sikia vile anavyosema hapa, or what good will it do Pentecost to continue on when the bride has been called? Wapentekoste watafaidika aje wakati sasa Mungu anaita biharusi? Anaita biharusi ambaye anafanywa punje ya ngano kwa sababu ni kanisa lingine la kimitume. So we are right up into the seed time. Tumerudi wakati wa mbegu. We are at the end time. Unless a corn of wheat falls in the earth, it abides alone. Na anasema punje isipoanguka inasalia peke yake. Anasema siku ya leo wakati Mungu anaita biharusi, ujumbe wa Pentekoste utafaidi kwa njia gani? Hauwezi kufaidi. Wakati unaongea juu ya kutengenezwa kwa biharusi, lazima ujue ya kwamba katika kila kizazi Mungu analeta waraka wa hicho kizazi, a letter for every age. Na huo waraka ni ujumbe wa saa hiyo, ili waaminio wa hicho kizazi waweze kutengenezwa kwa huo waraka. Mtu anaweza kuwa mwaminiwa wa ujumbe na anaishi katika wakati uliopita, anaishi katika historia. Unaona, tuko na watu duniani siku ya leo wako hapa 25. Leo nafikiri ni tarehe ngapi? 24. Leo ni tarehe 24. Wako duniani siku ya leo, lakini kiroho wako 1750, kwa sababu ni Walutheri, wanaamini ujumbe wa Luther, na kizazi hicho kiliisha 1750.
Mwaka wa 1750, na wako hapo siku ya leo, nafsi yao iko hapo. Na watu wa John Wesley wako hapa duniani, wako 1906, mahali ambapo kizazi cha Philadelphia kiliishia. Nafsi zao siko pale, lakini kimwili wako hapa, na tena ni watu wa kisasa sana, wamestaarabika na kusoma, lakini kiroho wako 1906. Na Wapentekoste nao wako 1940s na kule kwingine miaka 40. Usione tu ni hao, shida hiyo iko katika ujumbe. Ikiwa mtu haoni sehemu ya biharusi ya kutimiza, anaona tu sehemu ya nabii, ni kumaanisha nafsi yake iko 1965. Nafsi yake iko 1965 wakati nabii aliondoka duniani, na haoni kupita nabii. Na ndio sababu hii huduma ya kusema push, play and obey, ati ni kanda peke yake, hata hatuendi kanisa sasa, tukae nyumbani, kuna mtu anatuongoza kusikiza kanda, basi nafsi hiyo imefungiwa mwaka 1965, haijapita hapo. Lakini ujue kulikuwa na sehemu ya kutimiza nabii harusi, na hiyo ni kusema baada ya 1965 kuna mambo Mungu aliendelea kufanya. Ikiwa Mungu amekujalia siku ya leo umesikia mlio na unazaliwa mara ya pili, hiyo ni kazi Mungu amefanya baada ya 1965. Ikiwa saa hii unaendelea kupata ufunuo, ni kazi ambayo Mungu amefanya baada ya mwaka 65. Unaona? Kwa sababu unaweza kuishi katika siku iliyopita hata ukiwa mwamini wa ujumbe. Unaweza kujipata unaishi wakati uliopita. Na siku ya leo kuna material ambayo Mungu anatumia kutengeneza biharusi siku ya leo. Ndio sababu nabii alienda kule magharibi Arizona, haikuwa kazi ya bure. Anasema na sitasoma kwa sababu ya wakati. Anasema katika huu ujumbe ambao unaitwa Masterpiece, kile kipeo, ile sababu nilienda kule magharibi, kule Tucson, nikutane na wale malaika, sababu ilikuwa ni hii, niweze kulipokea na kuleta neno lote, kwa sababu punje haiwezi kuwa punje, ile ngano haiwezi kuwa ngano, ile mbegu kama ina neno nusu. Kama haina neno lote haiwezi kuwa punje. Kwa hivyo kwa sababu tumefika kizazi cha punje ya ngano, biharusi wa kizazi hiki, ndio sababu nilienda kule nipokee neno lote liweze kumtengeneza biharusi aweze kuwa ile ngano. Na siri ya Mungu ikafunuliwa kutoka umilele mpaka umilele. Sijui kama tunaamini ujumbe unafunua kutoka umilele mpaka umilele. Wakati alianza kuleta siri ya Mungu 1963, katika ule ujumbe Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Naona hapo wanaanza kuleta siri ya Mungu. Kasema leo ningetaka kuleta ujumbe huu ambao msingi ni Biblia yote, na ningetaka kuanza wakati Mungu hakuwa anaitwa Mungu. Hajasema Mungu hakuwepo, amesema alikuwepo lakini hakuwa anaitwa Mungu. Anasema alikuwa ni yule Roho Mkuu ambaye anafunika anga na umilele. Na wakati anasema ningetaka nianzie hapo wakati hakuwa anaitwa Mungu. Nabii anaenda kupita Ayubu, anaenda kupita akina Yohana wa kitabu cha Ufunuo, anaenda wakati huo anaanza kutueleza siri ya Mungu. Na huo ni ujumbe wa wakati anatuletea. Na anasema ningetaka nionyeshe vile Mungu amekuja akifunua hii siri kupitia nyakati na mahali imefika asubuhi ya leo. Na unajua asubuhi hiyo, anasema asubuhi ya leo ni yeye alikuwa anawakilisha Kristo. Amesimama pale kwenye mibara akiwa anatimiza Ufunuo 10 mstari wa 7, na hiyo ni sehemu ya kwanza katika ule muhuri wa 7. Anafunua Kristo. Anasema anafunua mwana wa Adamu, sehemu ya kwanza katika muhuri wa 7. Anasema ningetaka nikuoneshe mahali hii siri imefika. Ameanza wakati gani? Wakati Mungu asingeitwa Mungu, maana hakuna kitu cha kumwabudu. Baadaye katika huu ujumbe nabii anasema kitu cha kwanza kuumbwa kilikuwa ni malaika. Wakati Mungu alishuka kutoka hatua ya kwanza ya El Ela Elohim, akashuka hatua moja chini, akawa Logos, akawa Melkizedek, ni kama mwana wa Mungu, lakini ni yule Mungu, lakini amejinyosha. Wakati aliingia katika hiyo hatua, anasema akaanza kuumba, na kitu cha kwanza kuumba ilikuwa ni kuumba malaika. Na wakaanza kusema mtakatifu, akaitika Mungu kwa sababu Mungu ni yule wa kuabudiwa, na hapa sasa kuna viumbe ambavyo vinamwabudu.
Kaendelea kuumba vitu vingine tofauti tofauti hapa na pale. Samahani. Na hiyo ni 1963. Na mwaka uliofuatia nabii akaja na ujumbe mwingine akasema, niko na ujumbe muhimu sana asubuhi ya leo kwa kanisa. I have a very long and deep and important message for the church. Ujumbe huu akauita makao ya baadaye. Makao ya baadaye. Akaonesha siku ya 8. Akaonesha baada ya siku ya 7 huwa tunaenda wapi. Akaonesha vile ambavyo utawala wa miaka 1000 ukiisha na ziwa la moto tutaingia katika umilele. Kwa hivyo pale alianza Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa ni umilele, na hapo makao ya baadaye ni umilele upande ule mwingine. Ujumbe huu unafunua kutoka umilele mpaka umilele. Akaja akafunua ubatizo halisi wa Roho Mtakatifu, ile ishara, uhai wa mwanakondoo. Na akasema ujumbe huu ungekuja tu wakati wa jioni, haungekuja wakati mwingine. Akatuonesha vile ambavyo mmea wa ngano unakuwa siri ya nyakati saba za kanisa. Na siku ya leo tunatambua katika ule mmea sehemu yetu ni ngano. Sehemu ya Luther ilikuwa ni ubua, sehemu ya Wesley ni kishada, wa Pentekoste ni makapi. Na siku ya leo tuko wakati wa ngano, ni kusema kanisa lingine la kimitume, ni wakati wa Omega. Akatuonesha wakati tunaongea juu ya Melkizedek, Mungu katika mwili wa neno, inaonesha safari ya maisha yako. Usione tu Melkizedek, hilo linafunua safari ya maisha yako, ya kwamba ulitoka ng'ambo ile nyingine, una mwili wa neno, lakini kwanza haukuingia pale kama Yesu. Yesu kwanza aliingia pale, lakini wewe haukuingia katika mwili wa neno, ulitoka katika wazo ukaingia katika mavumbi ili uweze kujaribiwa. Na anatuambia kuna mwisho wa majaribu, na mwisho wa majaribu ukifika utarudi katika mwili wa theophany, mahali ambapo kwanza uliruka ukakosa kuingia, na kisha mavumbi ya ardhi yanakuja juu ya mwili wa theophany. Akasema sasa wakati hivi tumeongea juu ya Melkizedek ni nani, unaweza kuona safari ya maisha yako. You can also see the journey of your life. Na mwishowe unaweza kuona hata wewe ni neno. Mambo hayo ndio tulikuwa tunahitaji ili tuweze kuwa ni punje ya ngano katika majira haya. Na huo ndio waraka wa siku ya leo. Naona? Huo ndio waraka wa siku ya leo wa kutengeneza bi harusi aweze kuwa na kimo cha Yesu Kristo. Wakati nabii alionekana amefundisha pyramid huku nje, maandishi yamefika mwisho na anafungua pale juu pana jiwe jeupe. Akawaambia sasa ninaenda magharibi kwa sababu hapo siwezi kutafsiri, nikutane na yule malaika ambaye anashikilia tafsiri, lakini wakati ninapoenda muwe mnaangalia pale. Anasema wale wengi hawakutii, kila mtu alienda njia yake, lakini kuna watu walisalia pale wakiangalia. They wanted to see the unpacking of this box. Unajua kuna vitu vimewekwa pale ndani, na ukiambiwa hapa kuna hazina imewekwa hapa, uwe na subira na ungoja ifunuliwe. Ukiwa ni mtu mwenye busara utaangalia pale, kwa sababu unajua pale katika sanduku hilo ama kasha ama chochote kile kuna fungu lako. Na sasa wale watu huwa wale waaminiwa ambao wanamtazamia Mungu kila wakati afunue jambo, ni kuangalia, wanaangalia ile box ikifunguliwa pale ili waweze kuona ni nini wanacho pale. Na hapo wanapata kila kitu ambacho wanahitaji, wanapata imani ya kunyakuliwa na yale mambo mengine yote. Ndio sababu maandiko yanasema ukipokea nabii kwa jina la nabii, mpokee katika ofisi ya nabii, utapokea thawabu ya nabii. Biblia inasema hivyo. Unaona? Kwa hivyo bi harusi anatengenezwa na kile ambacho Mungu amefunua katika majira haya, anatengenezwa aweze kuwa punje ya ngano, aweze kumuonesha Kristo katika majira haya. Naona, na huwezi kutengenezwa na jambo lililopita. Na nimekuonesha unaweza kuwa mwaminio na ukwame. Kuna wandugu wanasema hivi, anasema mimi siwezi alika mtu kanisani mwetu, na ni mchungaji. Siwezi alika mtu kanisani mwetu aje ahubiri ujumbe mwingine ama andike kichwa cha ujumbe kingine isipokuwa kile ambacho nabii aliandika. Kwa hivyo ningetaka uje uandike kama nabii alihubiri ujumbe unaitwa Mungu wa kizazi hiki kiovu, uandike hivyo na uhubiri vile alihubiri. Ukifika ukurasa wa 10 na hukumaliza, ukunje ule ukurasa pale, utakuja kuendelea wakati unaofuata. Huyo mtu amekwama katika safari. Amekwama katika safari kwa sababu kile anafanya sasa sio huduma, ni kukariri kile nabii amesema. Unajua kukariri si kusema una ufunuo. Ni kama kasuku.
Kasuku anaweza kusikia mlio wa tai na aiga ule mlio, lakini tai alipotoa mlio aliona jambo fulani. Kasuku hakuona akiwa katika haya maeneo ya chini. Aliiga mmoja ambaye ameona. Naona jambo hilo. Unaweza kuwa katika hujuma na ukwame kwa sababu Roho Mtakatifu anaendelea. Nasikia ndugu wakisema, unajua mimi siwezi kubali mtu aje kanisani mwetu ahubiri kitabu ambacho nabii hakuwahi kuguza. Wapi nabii alihubiri kitabu cha Mika? Siwezi kubali mtu ahubiri. Unaona jambo hilo? Ni kukwama katika safari, kwa sababu anaona nabii mtu, haoni roho ambaye alikuwa ndani ya huyo nabii. Elisha wakati aliambiwa unataka nini, hakusema mimi nataka mavazi yako. Alisema mimi hiyo roho ambayo inakutumia, roho hiyo ndio inataka, tena nataka maradufu ili iweze kuniongoza. Na hiyo roho ilipokuja kwake aliweza kutimiza yale mambo ambayo Eliya hakufikia kutimiza. Hiyo ndio tunahitaji, tusikwame katika hii safari. Lakini kuna watu walikwama katika safari kwa sababu wana wa manabii walikwama. Elisha hakukwama, wana wa manabii na walikuwa ni wandugu, walikwama, na ndio sababu walienda milimani kwenda kurejesha Eliya. Akasema tape only, tunataka Eliya. Na Elisha yuko hapa ambaye anawakilisha Mungu duniani baada ya Eliya kuondoka, lakini hawa wanataka tape only. Anaenda kutafuta Eliya kule mwituni na hawakumuona. Hiyo roho imeshaangukia mtu mwingine, na hiyo ndio shida tuko nayo siku ya leo katika ujumbe. Mungu atusaidie sana, tusikwame katika hii safari, lakini tuweze kuendelea tukiongozwa na nguzo ya moto, tukielekea katika nchi ya umilele. Mungu na atusaidie sana. Ningetaka tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, pokea sifa zetu na shukurani. Tunasema ya kwamba unastahili. Ni asante Baba kwa siku ya leo, kwa sababu tunajua ya kwamba mawazo ulio nayo kwa ajili yetu ni ya kuleta Bwana furaha na ufanisi katika maisha yetu. Unazidi kujifunua kwetu, kutujenga Bwana kwa kila njia, ili tufanane na Bwana wetu Yesu Kristo. Pokea sifa, pokea shukurani. Naomba usaidie kila mmoja wetu. Tungetaka Bwana kufanikiwa kiroho, tusingetaka kukwama mahali popote, lakini tungetaka kuendelea kwa sababu umetuita mpaka ukamilifu. Baba yetu, ninaomba umsaidie kila ndugu na kila dada aweze Bwana kumwangalia Yesu Kristo peke yake, kwa sababu wakati tunakuangalia Bwana tunageuzwa tufanane na sura hiyo tunayoona pale. Ndio sababu tunasikia Kristo mwenyewe amefunuliwa katika neno lake. Tusaidie Bwana kukutazama kila wakati, na mambo mengi sana ambayo yanachukua umakini wetu ya kilimwengu. Baba, utusamehe kwa sababu tumetumia muda mwingi katika mambo yasiyofaa ya kupoteza wakati, na hali maandiko wanasema tukomboe wakati kwa sababu siku ni ovu. Lakini utusaidie Bwana tumwangalie Kristo, Kristo peke yake aliyefunuliwa katika neno ambalo aliahidi katika majira haya, aliyefunuliwa katika waraka wa siku ya leo. Asante Mwenyezi Mungu, tunakupatia sifa na shukurani na heshima, kiomba ya kwamba ukutane na mahitaji ya kila mmoja wetu na utusaidie na utuinue. Na wote ambao ni wagonjwa miongoni mwetu, ninaomba ya kwamba uweze kuwaponya. Tunahimidi jina lako, tuwasema unastahili. Bwana, tunanyenyekea mbele ya uwepo wako mkuu. Ninaomba Bwana utusaidie. Sisi hatuwezi kujisaidia, ni wewe tunategemea. Wewe ndiwe mwenye uweza wote na mamlaka. Basi na ukupendeze Bwana kushuka juu ya kila mmoja wetu, maana wewe ndiwe msaada wetu, ili uweze kuleta msaada ambao unastahili. Asante Baba, twasema wewe ni Bwana. Naomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.